Siku nyingine tena nimekutana na my brother hapa Sami Black ama Salum. Unafahamu juzi nilifanya naye interview tukazungumza mengi sana, akaelezea safari yake ya maisha alipoanzia mpaka alipofikia hapa, shida yake hii ambayo inamsumbua. Kwa hiyo na akasema malengo yake ni kufanya muziki, yani ndoto yake ni kufanya muziki ili familia na watoto waweze kuishi vizuri. Sasa nimekuja tena kuongea naye hapa kwa sababu amepata bahati ya kwenda visiwani Zanzibar kutengeneza kazi, na hivi ninavyokuambia kuna kazi kama tano zimekamilika tayari, amesharekodi ngoma tano. Kwa hiyo nimekuja kumfuata hapa EFM, alikuwa akifanya mahojiano akirelease kazi yake ya kwanza. Kwa hiyo hapa napiga naye story kidogo tuweze kufahamu kuhusu haya na mengine ambayo pengine anakuja kumuhusu yeye. My brother, inakuwaje?
Naam, naam. Fresh kaka.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Na ulikuwa na Jabiri.
Nilikuwa na kaka mkubwa Jabri Sare brother, Kuvichaka, Kibonge Tozi. Respect sana kwake bro.
Ukiachia kazi yako ya kwanza, si ndio?
Ndio, nilikuwa natambulisha wimbo wangu wa kwanza unaitwa Maisha Utata. Nimejaribisha kuzungumzia maisha yangu, harakati zangu na vitu kama hivyo brother.
Sawa.
Na pia kingine brother, nashukuru ile interview tuliyoifanya siku mbili tatu zilizopita imenitengenezea kitu fulani brother kikubwa sana. Watu wananicheki, nimepata marafiki mbalimbali, nimepata marafiki hadi nje ya nchi brother. Kweli kabisa wananicheki kakaangu, nashukuru kiukweli, nashukuru sana SNS, respect sana bro, mmenitengenezea kitu fulani ambacho sikutegemea katika maisha yangu brother. Nimesafiri, nimeenda Zanzibar. Zanzibar yeah.
Tutakuja before kwenda Zanzibar, before kutengeneza hizo kazi, nataka nielewe sasa, maana unasema umepata marafiki wapi ambao wamekutafuta? Ukiacha marafiki, labda kuna watu ambao pengine zamani mlipotezana wanao, ambao pengine mlikuwa wote kitaani huko, baada ya interview ile labda walikucheki mkazungumza na walisemaje?
Daise, kweli kweli kuna watu nilikuwa nimepotezana nao kama hivi leo nimeenda Mwananyamala, kuna watu wengi wengi nilikuwa nimepotezana nao, lakini kupitia ile interview wakaanza kunipigia simu, mimi sijui, we si fulani wewe, we si Salumu, we tulikuwa wote Mwananyamala, we nani? Mimi fulani. Kwa tayari pale connection ikarudi upya kaka, kupitia ile interview. Na leo nimeenda kutembelea vile viwanja. Huwezi amini, nimekutana na jamaa zangu nini, tumeshare stories hapa na pale, wamenipa pole. Kakaangu kama hivyo.
Sawa, sasa nataka nifahamu hii safari ya kwenda Zanzibar kutengeneza kazi zako hizi ambazo ni kazi tano, si ndio? Nataka nielewe ilikuwaje, jamaa gani ambao alikucheki na mchakato mzima hadi kazi zikawa zimekamilika. Hebu tupe story kidogo, ilikuwaje hii?
Kwanza chanzo cha mimi kwenda Zanzibar, kama unakumbuka Jabri Sale kwenye akaunti yake ya Instagram aliniposti pale, au sio bwana? Aliniposti pale kutokana na matatizo yangu, afu mimi vile vile nina talent ya kurap, unaona bwana. Kwa mimi nilikuwa naomba msaada kwa wenye studio, kwa watu wanaomiliki studio, ili mimi niweze kuingia studio ni rekodi baadhi ya nyimbo zangu. Ushansoma. Kwa hiyo brother Jabiri alivyoiposti ile, akatokea kaka mmoja yuko Zanzibar anaitwa Mashmare. Mashmare ana studio pale Zanzibar inaitwa Stone Town Records. Kwa hiyo Mashmare alicomment pale akasema mimi niko tayari kurekodi naye hata album. Kwa hiyo Jabiri akanicheki akasema oya mcheki Mashmare. Kweli mimi nikamcheki Mashmare nikamDM. KumDM brother akaniambia oya we jipange tu, kama una nauli ya kuja na kurudi njoo hapa, ukifika utakula, utalala, atakupokea vizuri na utarekodi ngoma zako zote unazotaka wewe. Basi changamoto kidogo ikawa nauli, mimi nauli nikawa sina. Ushansoma bro. Basi baada ya ile interview niliyofanya na wewe, baadhi ya wadau walitokea kweli wakanichangia, nikapata nauli kaka. Nilivyopata nauli na mimi pale pale sikupoteza muda. Nikaondoka kaka paka bandarini. Mimi Zanzibar sijawahi kufika, wala boti nilikuwa sijawahi kupanda. Ushansoma. Kwa hiyo mimi nilitumia ushujaa mmoja. Kwanza dada yangu alikuwa anasema, kaka yangu usiende kuvuka maji hivi na hivi na hali yako hiyo, unaweza ukazama nini na nini. Si unajua, nikamwambia dada yangu mimi maisha yangu nishamkabidhi Mungu. Mimi siwezi kujua tafia wapi dada yangu.
Mimi siwezi kujua maisha yangu. Mimi maisha yangu nishamkabidhi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio anayejua kesho yangu mimi dadangu. Nimepata safari hii ya kwenda Zanzibar. Zanzibar mimi natakiwa niende kivyovyote vile. Kwa hiyo mimi niliondoka kwenda Zanzibar, sijui atakayenipokea ni nani. Na sijui nafikia wapi, wala mazingira ya Zanzibar nilikuwa siyajui yakoje. Ila namshukuru Mungu kaka, nimefika bandarini pale, wafanyakazi wa bandari pale kweli walinipokea vizuri brother, wakanikatia tiketi pale, wakanipandisha kwenye boti hadi muda wa kuondoka umefika. Yeah brother.
Okay. So nataka nielewe nani ambaye alikupokea, maana unasema ulikuwa unaenda ujui anakupokea nani. Alikupokea nani na ulikaa kwa nani kwa siku hizo ambazo pengine ulikaa Zenji?
Kwa sababu mimi nilikuwa na connection na Mashmare. Mashmare nilikuwa na namba yake. Kwa hiyo mimi nilipofika bandarini pale nilishuka kwenye boti nikashushwa nini paka nje barabarani. Nikampigia simu brother Mashmare. Akaniambia fuata njia kuja Forodhani huku. Forodhani wapi? Watu wakanielekeza njia Forodhani hapa. Basi mimi nikaelekea hadi Forodhani. Nikampigia brother, nimefika Forodhani hapa, akasema nisubiri. Mimi nikastiki pale nikamsubiri. Kweli baada ya muda kidogo yule bro akawa amekuja. Mtu anakuja, kumbuka mimi simjui. Sijui anayekuja ni nani. Ushanisoma? Kwa sababu mimi nilimkalili yule brother kwenye Instagram yake anaonekana ana rasta. Ila mtu aliyekuja pale akawa rasta na akasema ndio mimi sasa. Nikasema okay. Kwa brother alinichukua pale mpaka kwake. Tumefika kwake brother, kweli kaka ni mkarimu, mkarimu mmoja mzuri sana. Tumefika kwake pale kanipokea vizuri. Basi mimi nikaingia paka ndani, kwa sababu pale kwake anakaa ni nyumba moja ina gorofa moja juu. Kwa hiyo mimi kupanda zile ngazi kwanza za kupanda juu studio kaka ilikuwa changamoto pia. Ilibidi nishuke kwenye kiti. Unajua kaka, kama unakitafuta kitu amini kwamba lazima ukipambanie. Mimi zile ngazi kupanda kaka nilikuwa siwezi, sio rahisi kwa hali yangu mtu kupanda ngazi kama zile, ila mimi nilipanda ngazi za gorofa brother, ndefu. Kwa hiyo mimi nilishuka kwenye kiti nikasota kwa kutumia makalio. Kwa hiyo mimi nilienda napanda zile ngazi za gorofa kwa kutumia makalio hivyo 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 hivyo. Lilinitoka jasho brother, sikuamini. Lilinitoka jasho la hatari. Kwa mimi paka juu. Nilipofika juu nikaletewa kiti, wakaniinua wakaniweka kwenye kiti. Basi nikalala. Kesho yake ndio tukaingia studio brother, kazi zikaanza brother.
Okay.
Yeah.
Sasa nataka nifahamu kitu kimoja, kwa sababu unasema umetengeneza kazi tano. Ilikuwa ni malengo kuandaa kazi tano au ilikuwaje? Hebu kidogo tuweke sawa hapo.
Malengo mimi, yeah, of course malengo mimi ilikuwa kwanza ni kuandaa kazi tano ambao nifanye EP yenye nyimbo tano, ili ile pale EP kwanza itanitambulisha mimi katika jamii, jamii itanitambua mimi kwamba mimi ni nani, Sammy Black nafanya nini, ushansoma bwana. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, EP ile pale mimi nimeirekodi, nimerekodi nyimbo takribani tano. Au sio bwana?
Kwa siku ngapi?
Nimerekodi, nisingechukua muda mrefu, sema tunajua studio kuna mambo mengi. Mimi nimefika pale nilikuta pia kuna kazi za watu wengine, kwa hiyo ilibidi nisubiri kazi za watu wengine zifanyike, ziishe, ndio na mimi kazi yangu ifuate. Kwa hiyo mimi nilirekodi siku mbili tu.
Okay.
Nilirekodi siku mbili mimi nikawa nimemaliza.
Okay.
Yeah brother.
Sawa. Na leo hapo tumetambulisha kazi gani ambayo tumetoa katika hizo tano? Kazi ya kwanza ambayo tumesema hii itangulie kutoka.
Hapo leo nimetambulisha wimbo unaoitwa Maisha Utata. Maisha Utata, mimi nimezungumzia maisha yangu brother, nimezungumzia changamoto. Unajua maisha, mambo mengi tunapitia katika maisha. Ya, afu nimezungumzia na kuna wimbo mwingine tena kama uliusikia mwisho japo au kuplay mpaka mwisho kutokana na kipindi kilikuwa kimeisha, unaitwa Macho. Nilizungumzia macho. Unajua macho yanaona vitu vingi brother. Kwa hiyo ndio hivyo nimetambulisha leo nyimbo zangu mbili hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naamini Mwenyezi Mungu atajalia nyimbo zangu zitanitengenezea kitu fulani.
Okay. Kwa hiyo hizo ngoma tano zote unazo mkononi, umekabidhiwa?
Hapana, ngoma tatu bado zinafanywa mixing, tatumiwa, ila ngoma mbili ninazo.
Okay. Ambao ni Macho na Maisha Utata.
Ya, Macho na Maisha Utata.
Okay, kwa hiyo ndugu yetu hapa Sammy Black tayari ametambulisha ngoma zake mbili kupitia EFM kwenye show ya Brother Jabir. Kwa hiyo ni Maisha Utata na Macho tayari zimeshatoka. Kwa hiyo kama baadaye nafikiri ndio stay kwa YouTube eh?
Ya, hapa nasubiri tu process fulani brother aniunganishe kwenye YouTube. Kwa muda si mrefu Watu watazipata kwenye akaunti yangu ya YouTube.
Ukiandika Sami Black utaona hizo kazi.
Ya,
Mimi pia nita share link ya kazi zake kwenye community, lakini pia sehemu mbalimbali Instagram mtaona jinsi gani pengine ya kwenda kutazama kazi za Sami Black, kumuongezea views, lakini pia kumuongezea subscribers. Lengo ni kumfikisha aweze kufanikiwa katika sanaa yake. Kwa hiyo sasa hivi tuna kazi mbili ambazo zimekamilika na bado tatu utatumiwa.
Ya ambazo bado ziko studio. Studio zipo kazi tatu. Kazi moja, kazi mbili nimeshirikiana na watu. Kazi moja nimeshirikiana na Zenji Boy.
Okay.
Na kazi ya pili tena nimeshirikiana pia na Zenji Boy.
Okay.
Yeah.
Na hizo kazi tano ulikuwa tayari umeshaandika zote au kuna ambazo ulifika kule baada ya kuona pengine beat ukapata mzuka ukaandika kazi nyingine mpya?
Kazi niliyoandikia studio ni moja. Ila kazi nne mimi nilikuwa nazo. Unajua mimi nina madini mengi brother, kama nilivyokuambia muziki mimi nimeanza muda mrefu. Kwa hiyo nilikuwaga nishaandika, nina madonko, nina dokumenti nyingi za mistari brother. Kwa hiyo ina maana mimi nilifungua notebook yangu tu kwamba sasa hapa huu mdundo naingiza hii. Huu mdundo naingiza hichi ya.
Kuna kusikia unasema wewe ni one take. Yaani wewe ukipoa beat urudie.
Ya, napiga one take moja. Ya, sirudi brother, napiga one take moja tu brother. Ndio maana hata producer mwenyewe sikumsumbua sana. Ya, sikumsumbua kabisa brother.
Sawa, safari ya muziki ya ndugu yetu Sami Black imeshaanza na leo ametambulisha kazi zake mbili, Macho na Maisha Utata. Lakini pia unafahamu juzi nilivyozungumza naye kuna mahitaji ambayo anahitaji, kwa mfano kiti, lakini pia vitu vingi ambavyo alizungumza kule. Kwa hiyo bado pia anapokea msaada wako kama utapenda kumgusa kwa chochote kile ambacho uko nacho. Namba yake ya simu tulishaitoa, kwa hiyo endelea kumtafuta, lakini pia kubwa ni kuendelea kumsupport kwenye sanaa yake ya muziki. Lengo ni kumfanya afanikiwe na maisha yake yaendelee kupitia hiki ambacho anakifanya. Nataka leo utuache na Macho. Nafikiri Maisha Utata kule ulishaanilio.
Kwanza brother, kitu kimoja napenda kuongea. Unajua mimi kutokana na hii hali jinsi ninayo, sipendi sana mimi kuonesha unyonge katika jamii. Mimi napenda jamii inisaidie kupitia mziki naofanya. Sio mbaya pia mtu hata kama atajitolea kunisaidia chochote, napo sio mbaya. Unajua brother, ukiwa mtu wa kuombaomba sana, watu wanakuchukia. Unajua brother, japo kuna muda waga inabidi mtu unaomba, ila sasa ukiwa unaombaomba sana, watu wanafanya nini? Watu wanakuchukia. Kwa hiyo mimi nimeamua kutafuta pesa kupitia sanaa ya mziki. Mimi siwezi nikafanya kazi yoyote brother, ushansoma. Mimi nimeamua nitumie sanaa yangu, nitumie kipaji changu. Of course brother, Macho verse ya pili inasema hivi.
Nikushikia au unashika mwenyewe?
Verse ya pili inasema hivi.
Twende tuangalie tu.
Okay. Verse ya pili ina
Hapa tunamaliza na Macho, moja kati ya kazi yake ambayo leo ametambulisha hapa, au sio? Kwa hiyo utasikiliza mashairi yake hapa Macho, na baadaye kupitia YouTube Sami Black utapata Maisha Utata na Macho, zote zitakuwa zimewekwa huko. Tumalize na Macho, au sio?
Okay, nilisema hivi. Yo, kipofu hana macho ila anaishi kwa tahadhari. Yuko makini asije kugongwa na gari. Vipi mwenye macho nashindwa kujiadhari? Jiadhari na chuki, jiadhari na dhulma, jiadhari na wizi, kumbaka dada Fatuma. Ili ni neno lenye uzima, busara na hekima ziende kwa baba na mama. We ni Mungu wa mamiungu, Mungu Baba ninayepaswa kukuabudu. Napiga goti na sujudu na utii uo wako utukufu. Ukiishi kwa upanga na utakufa kwa upanga. Hivi ni kweli kwamba Mungu ndio anapanga? Amani na upendo ndio imani ya Kirasta. Vipi unakaba, vipi unamdhuru mtu kisa mkwanja? Ni heri wasioona kuliko nyinyi mnaotazama. Dunia yenye dhambi, ulimwengu wenye laana. Mwenye macho jifunze kusoma, jifunze kujifunza kwa kile ulichokiona. Mwenye macho hebu jifunze kusoma, jifunze kujifunza kwa kile unachokiona. Ya brother.
Hiyo inaitwa Macho, lakini kuna moja ambayo ulipewa beat pale alafu ukapita ile.
Ndio. Ya.
Hebu tumalize na hiyo.
Ah, ile inaitwa Kijana, ile ngoma sijairekodi brother.
Nimependa mashairi yake.
Yo, kijana mwenye akili ni mwingi wa kufikiri, busara na hekima hiyo ni moja ya utajiri. Baada ya Mungu ni wazazi na fikiri, manyumba na magari asikutoe akili, ukamdharau baba, ukamdharau mama, ukamtusi shangazi na kumdhihaki mjomba. Ndio alikuwa na wewe toka kipindi ukiwa kinda, waliishi na wewe kwenye uzima na magonjwa, walikuthamini ulipokuwa na vidonda, na walikupa chakula na ndio maana ukukonda, walikupeleka shule na ndio maana una elimu, au kuipenda shule na ndio maana sio timamu. Usikae bure na upotofu wa nidhamu, vuja jasho, mwaga damu, uwaokoe wazazi kwenye maisha magumu. Mimi namwaga wino na nimeshika kalamu. Kijana wa leo ndio taifa la sasa, ipinge zinaa, uziepuke hanasa, madawa ya kulevya usije ukanasa. We ni nguvu kazi na jamii na kutaka, tafuta utapata. Ukivunja mlango inamaanisha we kibaka, ukienda jela utajuta, yasije kakukuta kama aliyomkuta Mr. Sugar. Alienda jela kakutana na wajuba, akavishwa sketi na akaombwa haja kubwa. Sami Black from Katavi. Oi, unajua yani mimi na represent Katavi, Maomboi Katavi.
Au sio?
Yeah brother.
Eh, bwana pamoja sana. Niite Esco na endelea kumsupport Sami Black. Ameachia kazi zake mbili leo. Macho na Maisha Utata, au sio? Bwana, kazi njema sana na tuko pamoja, au sio?
One love.
Poa poa.
One love my brother.